Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nad'uka ya Rabbi anta almaqsudi wa ana faqirun. Ya ilahi ya swamad min indika muradi alayka mu'tamadi ya nasira muadi. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wajhika alkarim wa salatu wa salamuhu ala khairi man ihtada nabiyyan rasulan laysa lana alhuda illa bihadha nabiyuna almustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuwa katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao Allah ameumba na akampa mja lengo la kuumbwa kwake ni kuabudu, lakini vile vile akampa mitihani mbalimbali ili aweze kuangalia katika njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, njia ya kushukuru au njia ya kukufuru. Na watu wengi sana ambao baadhi yao, sio wote, wengi wanapopata na madhara, wanapopatwa na mitihani, wanapopatwa na magonjwa, baadhi yao wanakwenda katika hospitali kutibiwa, wanaonana na madaktari wa aina mbalimbali, madaktari mabingwa, inakuwa kesi imeisha. Na ukiangalia kweli wanapata tiba na wanatibiwa. Lakini baadhi yao sasa imekuwa hata hospitali hawendi, wao labda wanakwenda katika ushirikina na kuacha tiba zilizokuwa sahihi, wakamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo wanachagua katika njia mbili, wanachagua njia iliyokuwa ya upotofu. Lakini na kuna kundi lingine ambalo linakwenda kushughulikiwa hospitali, lakini vile vile wanamuomba Allah kwa sababu wanajua mitihani ile, maradhi, shida, mateso, lazima wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanakwenda hospitali, wanapima vipimo vyote, wanatizama mwili wote, lakini bado stili wanajiona kwamba wao wana maradhi na maradhi yanakwenda katika miili yao yanawapiga, na wanapata bishara. Bishara gani? Kwa mfano, wanaona vitu vya ajabu katika maisha yao, wanaona vitu vya ajabu katika biashara, wanaona vitu vya ajabu katika utafutaji wao, nyumba wakilala vitisho, ndoto za ajabu na mitihani mbalimbali. Kwa hiyo watu hawa vile vile wanajaribu baadhi yao kwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale matatizo ambayo wanayo. Na ndio maana sisi tupo hapa Vikindu katika jiji la Dar es Salaam. Kazi yetu ni moja tu, kuwaombea watu dua, kuwafanyia watu maombi wale ambao watakokuwa wamesulubiwa na mashetani au na majini au na mitihani mbalimbali ya kihasadi, vifungo, uchawi katika mambo mbalimbali. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ametupa izza, uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliotupa yeye Rabbal Arshil Izza, kwa tunaweza kuwasaidia watu wa aina mbalimbali. Aliyorogwa tunaweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali ambazo dua zile katufundisha Bwana Mtume za kuweza kumrogoa mtu ambaye aliyorogwa. Aliyekuwa hana kizazi tunaweza kumuomba Allah akajalia akapata kizazi. Mtu ambaye labda ana matatizo ya majini, labda miaka mingi ameteswa na majini, tunaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akajalia majini wale vile vile wakatoka. Lakini kuna majini wale wanahitaji kilma, wale majini wakorofi ambao katika vichwa huwa hawatoki kwa sababu ya mitihani, yani wao wameletwa kwa ule uadui mkubwa, tunaoweza kutoa kilma. Kuna majini ambao wanapewa kilma maalum, matamko. Sasa yale matamko kwa uwezo wa Allah sisi tunayajua baada ya kuyaangalia katika vitabu mbalimbali, matamko gani ya dua gani ambayo jini mkorofi ambaye jini ifriti, jini jabari, jini kiburi anaweza akatoka katika hali ambayo ipo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawakaribisha hapa Vikindu biidhnillahi tabaraka taala. Kila Jumapili tunafanya dua, lakini na watu ambao wanafuatilia channel hii wako nje ya nchi katika miji mbalimbali, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wao wanaweza kuja katika namba yetu ya WhatsApp wakatutafuta, tukaweza kuwasaidia katika mambo hayo niliyoyataja biidhnillahi tabaraka taala katika visomo. Mwenyezi Mungu Yuko katika dunia kokote anafika. Kwa hiyo hata ukiomba hapa, basi dua itakufika wewe uliokoko Uingereza, uliokoko Norway, uliokoko Scotland, uliokoko Canada, uliokoko Kenya, uliokoko Marekani, katika nchi yote ile, kwa sababu Mungu ni wetu ni mmoja, na yeye anasikia, yusma wa yara, anasikia na anaona kwamba wewe shida yako imeombwa, watu wamekaa kitako, vijana wamekaa na misahafu, wamepeana sura kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Vijana wamepeana vitabu kukuombea wewe huko ulipo, Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani. Vijana wamekaa kwa ajili yako, wamechinja kafara, labda wamechinja ng'ombe, wamechinja mbuzi, wametia nia, wamesoma Harbul Qatli, Saiful Qatli, vitabu mbalimbali ili wewe upate nusra. Basi ile dua inapanda mbinguni, inakufika wewe kule uliokusudiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo ni katika siku ya ndoto, na katika siku leo ya ndoto nimekuja na wanasema at-ta'wili bil asma, mtu kuota majina ya vitu au mtu kuota vitu lakini vitu vile ikawa vina bishara gani. Kwa mfano unaweza kuota labda sufuria. Sufuria katika ndoto lina maana. Unaweza kuota kaburi, katika kaburi katika ndoto lina maana. Unaweza kuota nyoka, nyoka katika ndoto ana maana. Unaweza kuota labda uko katika labda tuseme labda shimo, shimo katika ndoto lina maana. Unaweza kuota labda umepewa pesa, katika pesa kuna maana. Unaweza kuota labda usiku labda umeona labda kitu cha ajabu, basi kina maana. Kwa hiyo at-ta'wili bil asma. Hebu twende kuangalia majina ya baadhi ya watu wanaoota ndoto, yale majina ya vile vitu. Yaani nakusudia ukiota gari ikamate gari hiyo hiyo. Ukiota labda Vespa ikamate Vespa hiyo hiyo. Ukiota labda nyumba ikamate nyumba hiyo hivyo hivyo. Alafu nitupie ndoto yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili nikueleze ta'wili bil asma, ndoto na yale majina ya vile vitu ulivyoviota vina maana gani. So kuna watu wengi sana wanaota ndoto lakini hawajui zile taawili zao. Mtu anaweza kaota nyumba. Hebu kwa mfano nyumba, nimeota nyumba shekhe nzuri, lakini sijajua nimepita mlango wa kulia nimetokea kushoto, ina maana gani? Kwa hiyo tunajua kwamba albaitun fil ahlami, nyumba katika ndoto, huwa almazraa wa tanqidu almazraa. Nyumba katika ndoto ni aina fulani ya mavuno. Yani mtu akiota nyumba nzuri kaiona labda imekaa sehemu au imekaa katika kijiji, nyumba nzuri, basi kijiji kile kitapata mavuno makubwa sana katika miongo ile ambayo imewasili katika mji ule na ile nchi ile. Kwa hiyo umetoa mfano tu katika habari ya ta'wili bil asma, kuangalia mtu kaota kitu gani. Yani wewe nakwambia leo ambaye utaota usiku wa leo au usiku wa kesho au ambao umefungua chaneli hii labda kwa nchi yako labda ni wakati wa usiku, lakini ukaota kitu, ukaota chochote kile bil asma, lakini kinajulikana kwa jina. Kwa mfano kisu, penseli, umeota na simu, umeota umekuwa tajiri, yani bil asma. Kwa maana yake nini? Fatahammala ala dhahiri lafdhi, mtu atakapoota chombo au akiota kitu chochote ambacho kitu kile kimepewa jina au kina jina lake kinajulikana, kama hivyo ulivyosema mfano jahazi na vitu vingine, basi yusamma alfadlu, basi ndoto hiyo itakuwa inafadhilishwa kwake, yani ndoto hiyo itakuwa bora kwake. Tataawalu afdalan, itakuwa ni ndoto nzuri kwa sababu katika kuota kwake amefadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuona kitu kilichokuwa cha moja kwa moja. Kwa mfano ukimuona mchawi amekuja usiku kwa nguo nyeusi nyekundu, basi umemuona moja kwa moja, ina maana kaja katika njia moja kwa moja. Kwa hiyo ni taawili afdalan, ni ndoto iliyokuwa bora zaidi. Wa rajulun wayasaa rashidan tataawalahu rushda, lakini mtu anaweza akaona majina ya vitu vilivyokuwa vizuri vizuri, akaona dola, akaona dinari, akaona paundi, akaona Tanzania shilingi, rushdan birushdi, vile ndo vitu vizuri vizuri katika maisha yake. Basi arshadahu saliman, ajue mtu huyu kile alichokiota ikiwa ni kitu kizuri kwa jina zuri. Umeota umevaa suti nzuri, umeota umevaa joho zuri, umeota unakwenda kuoa, basi saliman, basi wewe utasalimika juu ya kile ulichokiota. Yani lile jambo zuri uliloliota, ikiwa ni labda suti, ikiwa ni kitu aina fulani, basi itakuwa lile jambo wewe umesalimika katika ile ndoto kwamba wewe hakuna shaka. Salamatan wa ashbahu, salama yako itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hadha kasiran min qadri al-ahad ar-rabtibi, kwa sababu ndoto nyingi zikija katika majina Kuna majina mengine huwa yanatofautiana na uhalisia, yanakuwa ni majina ya kitu cha kutisha. Yaani kitu kile kinakuja katika usingizi, lakini ni kitu cha kutisha. Na majina ya vitu viko vingi, leo sina haja ya kuelezea kwa sababu nikisema nitaje vitu vyote sitoweza kumaliza mada. Mimi nitakamata kitu kimoja tu, nitakamata yule mwenye kuota nyoka ndani ya usingizi. Yule ambaye atakuwa ameota nyoka ndani ya usingizi, athubani, nyoka. Kwa nini usiku unaota nyoka? Kwa nini usiku unaota nyoka? Na kwa nini usiku imekuwa maisha yako ni kuota nyoka tu? Uoti pesa, uoti gari, uoti chochote wewe katika ndoto mara nyingi huwa unaota nyoka. Kwanza tujue mtu anayeota nyoka ndani ya ndoto ni mtu wa aina gani, alafu nitakuja kuelezea, nitawataja nyoka fulani, nyoka aina fulani fulani. Nyoka hawa basi utajua kila ukiwaota na rangi zao nini kitakutokea katika habari za ndoto. Kwanza, mtu mwenye kuota nyoka anakuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa na wachawi, ni mtu ambaye anasumbuliwa na jini. Mtume alisema man raa thubanan fil manami fahuwa min halimu sahar, atakayemuona nyoka usingizini katika ndoto zake anapenda kuonaona nyoka. Leo kaona scorpion, kesho kaona cobra, kesho kaona nyoka wa aina fulani, basi huyo ni nyoka wa kichawi na huyo mtu anafanyiwa uchawi. Kwa hiyo automatic inakuja kwamba mtu mwenye kuota nyoka usingizini ni uchawi, anafanyiwa uchawi. Lakini nyoka wako aina mbili katika ndoto. Kuna nyoka ambaye atakuja katika mfumo wa nyoka, lakini anakuwa ni jini. Huyu mara nyingi anakuwa ni jini wa kichawi, anakuwa ni hadimu sahar, jini wa kichawi. Lakini jini huyu huyu anaweza kuwa jini bahar au jini mahaba. Kuna wanawake ambao usiku wanaota sana nyoka, wanaota sana na bahari, lakini nyoka wanaota sana, basi wajue kwamba huyu katika taawili al-asma, katika kuota majina, basi akimuona basi ajue kwamba ana jini wa kichawi, lakini jini huyu huyu wa kichawi anakuwa ni jini mahaba. Lakini vile vile nyoka katika usingizi inakuwa ni hadimu sahar, mtumishi wa kichawi. Yani mtu ambaye anaota nyoka basi ajue, au iwe nyoka amemzonga au nyoka anamtafuna, iwe nyoka anamla, basi ajue ni hadimu sahar, ni jini wa kichawi ambao al-isti'ana anatumwa kwake ili amletee madhara mbalimbali. Ambaye anaweza kuota mtu katika ndoto yake ikawa taawili asma, kwa taawili ya asma ya majina ikaja kuwa nyoka huyu amekuja kuleta khaufin wa qarihu, amekuja kumletea hofu na kuja kumuudhi ndani ya ile ndoto ambayo amekuja. Walwadi dallat ala thubani aladhuwi, kwa sababu mtu yoyote atakayekuwa ameota nyoka au amepata jina la nyoka ndani ya ndoto, basi ajue ni uadui mkubwa min alahli. Uadui huo unatokana na familia au unatokana na watu wa karibu ambao wanamfuatilia, pengine inaweza kuwa watu wa mtaani labda, au watu ambao wanaishi nao katika kazi, au watu ambao wa karibu, min alahli wal azwajin wal aulad. Lakini watu wakati mwingine kwamba mtu anaweza akaota nyoka ikaja kuwa sababu ya yeye kuharibikiwa yeye pamoja na watoto wake. Yani mtu anaweza akaota nyoka lakini ikawa anapigwa yeye, lakini nyoka yule yule akawa anampiga mtoto, mtoto akawa sasa anateseka halali, watoto akawa sasa na wao wanaota ndoto za ajabu, lakini ikiwa nyoka yule yule ambaye itakuja kumuona ni nyoka wa aina gani. Kwa hiyo anakuja katika yale maisha, anakuja kumfanyia uadui. Lakini anna thuban, huyu thuban an-naqim, kuna nyoka anaitwa thuban an-naqim. Thuban an-naqim ni nyoka wa aina ya kwanza ambaye napenda kumtaja. Thuban an-naqim ni katika nyoka ambao dhallat sharab al-arwahi, anapokuja ndani ya usingizini anakuwa anatoa sumu kali kabisa katika ulimi wake. Ya unamuona yule nyoka ametoa ulimi alafu una sumu kali kabisa. Athaqim sharaba min thalaba thaqim. Huyu thaqim ni nyoka ambaye hutoa sumu ya kichawi ndani ya mwili alafu akakutia katika mwili wako. Kwa mfano, unaweza kuwa umelala ndani ya usingizini lakini ukahisi nyoka amekupiga au amekudunga au amekugusa au amekufanyia kitu cha pa. Huyu ni athaqim, thulaba athaqim, ni shetani katika majini wa kichawi ambaye anatumwa atie sumu katika mwili wako kupitia ahlami, kupitia ndoto.
Athaqim, nyoka huyu madhara yake makubwa akikugonga ndani ya ndoto, manake huyu anakuja usingizini sana. Kuna wengine huwa wanaota labda wanafukuza nyoka huyu, lakini wakiamka usingizini wanakuta mkia unamaliza katika pembe ya kikuta, manake live live wanakuwa 50-50. Kwa hiyo athaqim akishakukugonga atasababisha madhara matano. Yaani mtu ambaye usingizini amegongwa na nyoka huyu atasababishiwa madhara matano. Dhara la kwanza atakuwa ni ghammin rabit. Nikisema ghammin rabit, kwamba mtu huyu atakuwa atafungwa, yani ule mwili wake unakwenda kufungwa katika vifungo vile vya kichawi. Kuna vifungo vya kichawi ambavyo mtu anaweza akafungwa katika njia mbalimbali. Kuna wengine wanafungwa kutumia chale, anachanjwa usiku, lakini yeye huyu nyoka hahitaji kumchanja mtu, anahitaji kitendo cha kukudonoa ndani ya usingizini, au kitendo cha kukuzonga wakati umelala, au kitendo cha kukuona anakufukuza ndani ya ndoto, au labda anakuja unamuona sana nyoka yule, basi ghammin aqdi, tayari nyoka yule amekuwa tayari ashakufunga. Kwa hiyo jambo la kwanza atakufunga. Anaweza kukufunga uzazi, kama labda upo katika ndoa ukahisi wewe ushiki mimba, kwa sababu tayari nyoka yule ni jini na ashakufunga. Unaweza kuwa unatafuta maisha, una fight life, lakini maisha yale yakawa kwako ni mtihani, kwa sababu tayari nyoka yule ameshakufunga katika hali ya maisha. Kwa hiyo yeye ni rabtu, ni jini wa kufunga. Aqimin, huyu nyoka wa aina ya kwanza ni nyoka wa kufunga. Anakuwa nyoka huyu wa aina gani? Huyu anakuwa ni aswadi, anakuwa ni nyoka mweusi. Mara nyingi al-aqimu al-aswadi thubani, huyu ni nyoka mweusi ambaye anakuja katika usingizi, anakuja kwa dalili ya nyoka mweusi. Kwa hiyo wewe ambaye labda unaota sana nyoka mweusi, unaota sana nyoka mweusi anakufuata, anakuzonga ndani ya ndoto, anakudonoa, anakufukuza, labda anakula, basi ujue athaqim huyo ni ghammi rabt, ni nyoka ambaye amekuja katika maisha yako kuja kukuletea kifungo cha maisha. Na athari ya pili huyu katika wanawake, kina mama ambao wapo katika ndoa, huyu nyoka ana jambo lake huwa analifanya katika ndoto, na jambo hili ni baya kabisa. Khasiman dhata qarbatan fa insaba thalabatan wajaa min alazwaj, atamchanganya mkeo, atafunga sehemu za uzazi, sehemu za tumbo na mimba itakuwa ni ugumu kushika, kwa sababu hata ukishika mimba basi usiku atakuja nyoka yule ataitoa ile mimba. Niliweka vizuri huyu aswadi. Dhara la pili kwamba nyoka huyu mweusi anafanya kazi ya kumharibia mimba kina dada. Kwa hiyo ewe dada, labda umeolewa au hujaolewa, lakini labda unaota sana sana nyoka mweusi anakuja ndani ya maisha yako, labda anakuletea madhara, anakufukuza, basi ujue katika swala la azwaj, swala la ndoa au swala la uzazi, kubeba ujauzito, basi itakuwa ina mtihani, sababu nyoka huyu ukishika tu ujauzito kuna uwezekano mkubwa wa yeye kukuharibia katika ule ujauzito ikaweza kutoka. Kwa hiyo mimba ikifika miezi 4, mimba ikifika miezi 5, mimba ikifika miezi 6, unaweza kuona ule nyoka anakuja usingizini na kushika na kufukuza, na akikufukuza tu basi unaweza kuona wewe una abortion. Asubuhi umeamka una abortion, yani mimba inatoka. Kwa hiyo dalili hii ukiiona, na hasa dalili usitegemee kwamba mpaka umeona labda ishakuletea athari. Yaani wewe katika ndoto ukiona tu mjamzito mwanamke labda na nyoka anakufuata, basi haraka nitafute kwa namba yangu ya simu, haraka njoo ofisini kwetu Vikindu, haraka tumlilie Allah, tujaribu kumuondoa yule nyoka mweusi ambaye asije akaharibu ile ujauzito. Maana kuharibu ujauzito ni mtihani. Kwa hiyo asije akaharibu ule ujauzito katika njia ambayo wewe mwenyewe huitarajii, sababu huwezi kujua leo umeota kakufuata nyoka, kesho kakufuata, labda una ujauzito miezi 2, una miezi 3. Na nyoka yule ubaya wake anaweza akakujia usingizini hata kwa njia ya mumeo akakuingilia, lakini anakuwa ni yule yule nyoka. Ni dhara la pili. Lakini dhara la tatu la hakimin, huyu jini wa nyoka ambaye anakuja katika njia ya usingizini, nyoka mweusi, anakuwa mara nyingi sana anakuwa huyu ni al-isti'ana, ni nyoka ambaye hutumiwa, anatumiwa na watu wachawi. Kwa hiyo anakuja katika njia za kukufata wewe, katika njia za kutumiwa. Inaweza kuwa kuna mchawi ambaye anatuma majini, lakini ili nitengeneze jini wa aina gani ili yule amdhuru nifanikiwe mimi. Subhanallah, ndio mambo ya kutesana katika dunia. Anafanya tu mambo ili mradi kufanya mitihani ya kuweza kuwadhuru binadamu wenzake. Kwa hiyo akamtumia nyoka yule kumleta kwako kama ni Uchawi au kukuonesha katika hali mbalimbali. Thalaban asabahu faz'an, kwa hiyo yule nyoka akaja akakutia fadhaa, akakutia tafrani, ikawa ndoa huitamani, tendo la ndoa na mumeo hulitaki. Ukifanya tendo la ndoa unakuwa uhisi ladha yoyote. Mwanamme usiku unaota unafanya tendo la ndoa na mwanamke anakuja anajigeuza nyoka. Haya ni moja katika madhara ya al-aqimin. Al-aqimin thalaba ath-thu'bani al-aswadi, huyu ni nyoka katika nyoka weusi. Lakini dhara la nne ili niingie nyoka mwingine, huyu nyoka anakuwa wa fi maluhu nuksanan, katika mali ambazo utakuwa unazipata zitakuwa zina nuksi. Wa fi maluhu an-nuksanan kabira, mali zako utakazokuwa unazipata kwa ajili ya nyoka huyu kuota nyoka mweusi zitaingia nuksi. Wangapi leo katika dunia hii wanaota nyoka mweusi walikuwa wana mali na mali zile zimeharibiwa? Wangapi leo walikuwa wana mambo mazuri, lakini baada ya kuota nyoka mweusi anafukuzwa katika ndoto nuksanan, basi nuksi zake zimekuwa kubwa, amekuwa hatakiwi, amekuwa mtihani kwake. Kwa hiyo malan wa nuksani, mali itakuwa mtihani kwake. Wa ba'dhuhum thalab, na baadhi ya nyoka hao baadhi ya nyoka munajimun au tibi, huwa wanakuwa munajimun au tibi, wanafunganishwa na nyota ya mtu. Yani kuna baadhi ya nyoka wanafunganishwa na nyota ya mtu. Yani kwa mfano wewe labda ulikuwa uko vizuri, mimi siiti nyoka, mambo ya nyota ni haramu, labda uko vizuri tu kimaisha, lakini munajim yule mchawi au yule mshirikina ambaye kakuroga wewe, aliyokutumia yule nyoka, anamfunga na jina lako. Ndio maana nikasema ta'wili al-asma, anakufunga kwa jina lako. Hizi alfabeti hizi za A mpaka Z zina namna kadhaa katika mambo ya fasiri za ndoto. Na mfano kwa mwenye jina la A, mwenye jina la B, mwenye jina la C, mwenye jina la F, yani kila majina nitakuja kutoa mada maalum ya majina na ta'wil asma majina. Leo nimetoa kitu, lakini tunakwenda mpaka majina, tutatoa mpaka namba au jina la mtu linavyoota usiku kutumia namba fulani. Je, nyoka yule anahusiana nini katika ile ndoto kwa mujibu wa vitabu vya Ibn Sirin Al-Ahlami na Ibn Qutaybia. Kwa hiyo nyoka yule atakuwa anakuja kuleta nuksi katika aina mbalimbali. Safrun bi khasamin, anamletea mtihani kabisa. Daa ghiban thalaba rizqi amra. Lakini mwanamke atakuwa anapata kama hivyo nilivyosema mitihani ya uzazi na mitihani mwanamume mitihani mbalimbali, lakini nuksi vile vile na mikosi ambayo inaingia katika aina mbalimbali. Tunakuja katika nyoka wa aina ya pili. Aina ya pili, nyoka huyu anakuwa ni rangi ya kijani, nyangi ya kijani, alhadra, nyangi ya kijani kabisa. Yaani unaweza kuota nyoka usingizi, lakini nyoka yule rangi ya kijani, tunaita chani kiwichi, au nyoka ya rangi ya kawaida hii ya kijani. Sasa unapoota nyoka rangi ya kijani ni aina gani? Ni kitu gani? Au ni taawili asma? Ni umeota kitu kina jina lake, umeota nyoka lakini nyoka yule kaja rangi ya kijani. Anasema rangi ya kijani mukhallafatan mazraa. Nyoka huyu mara nyingi unaweza kumuota katika usingizi kwa kumuona chini. Nieleweka vizuri eh? Huyu mazraa katika sehemu labda za shamba, unaweza kuota huko shambani unamuona nyoka chini, lakini nyoka yule sio mweusi, rangi ya kijani. Au unatembea uko usingizini, unatembea unaona nyoka lakini rangi ya kijani, umemuona njiani. Labda unatembea usingizini umemuona labda nyoka rangi ya kijani anakufukuza. Umeota usingizini umemuona nyoka rangi ya kijani anakumeza. Umeota usingizini nyoka rangi ya kijani labda umemkamata au anakuzonga. Basi muamalati min qatl, huyo nyoka ni wa vita au nyoka wa kuua. Yani huyo nyoka ametumwa kuletea madhara ya vita. Nikisema madhara ya vita kwamba kuna watu ambao wanakufanyia vita vya kichawi. Tuachie nyoka yule wa kwanza ana uchawi wake, lakini huyu ni vita baina yako na walimwengu. Ukiota nyoka rangi ya hadhara, nyoka ya rangi kijani, basi ni vita baina yako na walimwengu. Kwa hiyo watu wengi wanaota nyoka rangi ya kijani wajue wana vita na watu. Wana vita na watu, lakini wana vita na jini. Manake huyu nyoka rangi ya kijani ni jini, lakini jini wa aina gani tutakuja kuona. Faz'u min ajinni, huyu ni shetani. Lahdhatan talbatan liqadati asabahu wa jamaa min arriyahi, huyu ni katika mashetani wale waliotumwa, lakini hawa ni mashetani upepo, yani katika majini upepo. Yani ukiota usingizini nyoka rangi ya kijani ni jini upepo. Nikisema majini upepo ni wale majini ambao wanaingia katika mwili, wanakuja na majina, mfano mimi Subiani, wa jini, wa Kahtani, wa jinani.
Mimi jini maimuni wakatani wasubiani, mimi ni jini sultani wakatani wa jini wa jinani na majina mengine. Hawa tunaita rihu aljinni, ni katika mashetani ambao wana ismu tatu mpaka ismu nne mpaka ismu tano. Na mara nyingi watu ambao wanaoota nyoka rangi ya kijani huwa wanapandisha majini bila chenga. Asubuhi akiamka anapandisha, au akitokea jambo anapandisha, sababu yule jini ni mwepesi sana kuingia katika mwili na akasema. Kwa hiyo usiku anamuota yule nyoka wa kijani, lakini na asubuhi anaweza akamuona katika bishara mbalimbali katika aina fulani ambayo itakayokuwa imemjia. Na mtu huyu atakuwa ana dalili. Dalili ya kwanza, mtu kama huyu atakuwa anatembelewa na vitu sana katika mwili. Yaani ukiota nyoka huyu rangi kijani, itakuwa wewe ni mtu wa vitu kutembea katika mwili. Yaani mara hapa panatembea kitu, mara kitu kinatembea kichwani, mara miguuni, mara kwenye koo kinabana kitaki kutoka, mara ukisikia Qur'an unahisi mwili unatetemeka, mara ukisomewa visomo unahisi unataka kutapika, mara unahisi kupiga makelele. Lakini mara nyingi sana atakuwa anatembewa na vitu, vitu vinatembea katika mwili. Lakini dalili ya pili, mwenye jini huyu ambaye anamuona usiku ni jini rangi ya kijani, atakuwa usiku akilala anaona kama yupo katika labda tuseme labda katika maeneo ya mikusanyiko ya watu, vikundi vikundi vya watu ndani ya usiku. Ataota yuko katika vikundi vikundi vya watu. Vile vikundi vina maana gani? Vile vikundi vina maana kwamba yule ni jini katika majini wa kichawi au jini wa upepo, lakini kile kikundi kuna watu ambao ni wachawi wanataka wamuingize kwenye ngoma. Mara nyingi watu wanaoota nyoka ambaye ni rangi ya kijani wanakuwa wanatakiwa uchawini. Niweke wazi, labda wanakuwa wanatakiwa uchawini, waingizwe kwenye uchawi au wachukuliwe uchawini katika njia za ushirikina. Kuna kuingia wewe mwenyewe kutaka, kuna kuingizwa kwa nguvu, kuna kuingizwa kama hujakubali ufanyiwe maradhi ulale kitandani, lakini kuna kuchukuliwa, yani wale ambao wanatokea mambo ya hafla hafla, mara kagongwa na gari, mara kadondoka, mara kajitupa orofani, mara anataka kujidhuru mwenyewe. Hawa mara nyingi sana huwa wanatokewa sana katika ndoto na huyu nyoka rangi ya kijani. Na ndio maana wasii sana wale watu ambao wana watoto ambao wanaota sana, wawahoji watoto tuwe tuna mpango, tunapomwona mtoto labda haeleweki eleweki, labda anapiga makelele, labda anaumwa, tuwe tunamhoji katika ndoto, anaona design gani, anaona nyoka, labda mama nyoka, nyoka wa aina gani, labda mama kuku, kuku wa aina gani. Asma, lazima tujue alichokiota jina lake, kuna nini ambacho kinachoendelea katika hali ya maisha, hali ya dunia. Dunia ina mambo mengi. Katika dunia kuna mzunguko mwingi, kuna watu wamekaa katika ubaya ya kutesa watu kama hivi katika ndoto, kuletea watu vitu vya ajabu katika ndoto zao. Kwa tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe katika haya tunayoyasema, ili tuweze kuwasaidia watu. Sababu mtu akishakuota nyoka kama huyu, basi ni dalili katika dalili mbaya kabisa, ambayo dalili ile itamsababishia madhara wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nyoka huyu anakuwa ni khasmi lahu dhabahatun au ghairi dabhu. Nyoka huyu mara nyingi huwa anapenda vitu vya kuchinjiwa chinjiwa. Mwenye kuota ndoto ya nyoka huyu atakuwa anaota labda damu, atakuwa anaota sana damu, au anaota watu wanachinja ng'ombe, anaota watu wanachinja mbuzi. Yani yeye inakuwa ni mtu wa kuona usingizini vitu vya kuchinja kuchinja tu watu, kundi kundi la watu limechukua mbuzi linachinja, mara kundi la watu limechukua ng'ombe linachinja, lakini watu wale anaoona wanachinja kama wanachinja kiuganga uganga hivi, yani kama hawaeleweki eleweki katika njia ya kawaida. Kwa hiyo ni njia katika njia moja ambayo mtu anatakiwa haraka kabisa aje tumfanyie visomo, au kama yupo katika nchi mbalimbali atutafsiri, atuambie ndoto yake tuweze kumtafsiria tukamsaidia katika hali mbalimbali. Namalizia nyoka watatu. Huyo nyoka huyu watatu ambaye mara nyingi sana ana nafsi kubwa sana, athimari la yaqata min kulli inau wa laysa lahu ini au jawhari sali almakari athuubani allaunu alabyadu wa launu alahmar. Huyu ni nyoka ambaye anakuja katika usingizi kwa nafsi ya kuwa hajulikani mwekundu, hajulikani mweupe, hajulikani mweusi. Mutashabbi'atu an qaida minha wal ismu aslu yadullu ala almakruhu. Hata wewe muotaji nyoka yule huwezi kumjua kwamba nyoka huyu ni mweusi au mweupe au mwekundu. Unamkuta tu nyoka anang'ara, unamkuta tu nyoka kaja katika design ya ajabu kabisa, ni joka joka baya baya. Ndani ya usingizini unashtuka pa Nilikuwa nimelala, nimeona bonge la joka jekundu jeupe linatoa moto. Athubani lahmil watur, yule ni nyoka ambaye amekuja kuyakandamiza maisha yako, yaani huyu anayekuja kupiga moja kwa moja. Subhanallah. Ndugu zangu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya channel yetu ya Nuru Sima, sima al-asli adadaha, asili ya mtu kujua mambo haya, ajue awe ana utaalamu wa kufasiri ndoto hizi. Hizi ni ndoto mbaya. Tunatakiwa mimi na wewe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tushikamane katika ili tuweze kujua tafsiri ya ndoto hii, na mtu akiota ndoto hizi za nyoka basi tuweze kumsaidia, usije ukakosa uzazi, usije ukakosa maisha, usije ukachukuliwa uchawini, usije ukawa unafukuzwa na wadudu tu wa ajabu kama hawa, kumbe maisha yako yanakwenda kuanguka, unapata anguko kubwa katika hali yako ya maisha. Cha muhimu tu unitafute, namba yangu ya WhatsApp ipo, lakini ninasisitiza zaidi na ile bora niliseme ili watu walijue. Ndugu zangu ambao mnaishi katika nchi yetu ya Tanzania, ambao mnaishi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, unaishi Kigoma, unaishi Bukoba, unaishi Mwanza. Mimi sina matawi kule, sijafungua matawi, tawi langu liko Vikindu tu. Ningeomba kwa mtu ambaye anaishi Tanzania anifate mwenyewe Dar es Salaam. Hushindi wewe kutafuta nauli yako ukapanda basi 70,000, 50,000, 40,000 ukaja Dar es Salaam nikakufanyia dua kuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu ambaye yupo mbali, yupo katika nchi ya mbali, kutoka kule wengine ni shida na nauli ni refu sana, karibu milioni 2, milioni 3, milioni 4. Na watu naamua kumfanyia dua katika njia hivi hivi za jahara, kumwombea dua hapa hapa, akitumia jina lake kwa niaba yake, akitumia sadaka yake, tunamfanyia dua inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Lakini wewe ambaye unaishi Tanzania, ningekuomba ndugu yangu, njoo ofisini kwangu ili nikufanyie dua, nikuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani ambayo unayo. Kwa inshallah tushikamane katika hili. Kwa wale wa nje watatumia namba yetu katika WhatsApp, watatambia, watanipigia, na wale wa Tanzania nipigieni simu. Unakaa Mbagala, unakaa Tegeta, unakaa Kigamboni, unakaa Kawe, nipigie simu nikuelekeze uje ofisini kwetu biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba Vikindu napatikana biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.